La Pontificia Accademia per la Vita e la Fondazione Renaissance per l'impegno nel promuovere attraverso la Rome Call un'etica condivisa riguardo alle grandi sfide che si aprono nell'orizzonte dell'intelligenza artificiale.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ilikuwa ni tarehe 28 Februari mwaka 2020, mkataba wa ushirikiano unaojulikana kama Rome Call for Artificial Intelligence unaozingatia kanuni maadili uliwekwa mkwaju kati ya Taasisi ya Kipapa ya Maisha, kampuni ya Microsoft, kampuni ya IBM pamoja na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia katika ulimwengu wa kidigitali yamesaidia kuleta maboresho makubwa katika matumizi ya akili bandia katika sekta mbalimbali za maisha ya mwanadamu, iwe kwa mtu binafsi au jamii katika ujumla wake. Mapinduzi makubwa ya teknolojia yanawawezesha watu kujifahamu sanjari na kuufahamu ulimwengu unaowazunguka kiasi hata cha kuathiri maamuzi, uwezo wa kufikiri na kutenda katika medani mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Leo hii utashi wa mwanadamu unaathiriwa kwa namna ya pekee na matumizi ya akili bandia kutokana na mchango wake mkubwa. Askofu Mkuu Vincenzo Paglia, rais wa Taasisi ya Kipapa ya Maisha iliyoanzishwa tarehe 11 Februari mwaka 1994, anasema kuanzia mwaka 2020 taasisi yake imekuwa ikifanya upembuzi yakinifu kuhusu matumizi ya artificial intelligence, yaani akili bandia, kwa ajili ya huduma ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, hususan katika sekta ya afya. Upembuzi huu pamoja na mambo mengine umekuwa ukichambua kanuni, maadili ya haki msingi za binadamu na afya kwa kuwahusisha wasomi pamoja na viongozi wa ngazi ya juu kutoka katika jumuiya ya kimataifa. Tafiti hizi zimekuwa zikiendeshwa kwa kuzingatia mafundisho tanzu ya Kanisa kuhusu Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, tunu msingi za maisha ya kiinjili kuhusu zawadi ya maisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo msingi yanayopewa kipaumbele cha kwanza na Taasisi ya Kipapa ya Maisha ili kuibua na kuendeleza mang'amuzi na uzoefu wa maisha ya kibinadamu ili kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Habari njema ya wokovu kuhusu maisha ya binadamu inawataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kujenga na kudumisha majadiliano katika ukweli na wazi, na wasomi pamoja na wanazuoni, wanasiasa na watetezi wa haki msingi za binadamu, bila kuwasahau wale wote wanaoendelea kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutetea na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo kwa kudumisha kanuni, maadili na utu wema. Ni katika muktadha huu, Jumanne tarehe 10 Januari 2023, Baba Mtakatifu Francisco amekutana na kuzungumza na wajumbe waliotia mkwaju mkataba wa ushirikiano unaojulikana kama Rome Call for Artificial Intelligence unaozingatia kanuni, maadili na utu wema. Wajumbe ni kutoka katika dini ya Kiislamu, Kiyahudi na Wakristo wanaotaka kujielekeza zaidi katika maisha ya kiroho, utu wema, heshima na haki msingi za binadamu, mintarafu waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Lengo ni kudumisha umoja, mshikamano na mafungamano ya kijamii bila kumwacha mtu awaye yote nyuma. Mwezi Julai 2023 huko nchini Japani kutakuwa na mkutano maalum wa kutiwa saini kwa mkataba wa ushirikiano unaojulikana kama Rome Call for Artificial Intelligence unaozingatia kanuni maadili kwa kuwahusisha waamini kutoka katika dini kuu huko Mashariki. Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake kwa wajumbe amekazia umuhimu wa kuzingatia kanuni, maadili, utu wema na haki msingi za binadamu. Maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yawe ni kwa ajili ya huduma, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Baba Mtakatifu Francisco anasema maendeleo makubwa ya teknolojia yasaidie kukuza na kudumisha huduma ya haki na amani duniani. Inapendeza kuona kwamba mkataba huu unawashirikisha pia viongozi wa kidini, waamini na watu wote wenye mapenzi mema, kielelezo makini cha mshikamano na mafungamano ya kijamii kwa kutoa kipaumbele kwa maskini na wahitaji zaidi, huku haki msingi za binadamu zikipewa msukumo wa pekee. Mkataba unaotumia akili bandia ni chombo madhubuti cha majadiliano ya kidini na kiekumene, mahali pa kulinda na kudumisha haki msingi za binadamu katika ulimwengu wa kidigitali. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa wajumbe wa mkataba wa ushirikiano unaojulikana kama akili bandia ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Njooni tutafakari pamoja.
Thamani ya uhai, zawadi toka kwa Mungu Baba Muumbaji, tumsifu tumtukuze milele.
Uhai ni zawadi toka kwa Mungu ya thamani, thamani kubwa. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, nasi tunashiriki katika muungano na umilele pamoja na Baba katika thamani kubwa ya